Bwana, mabosi wa Yanga wanakuna kichwa baada ya Waarabu wa RS Berkane ya Morocco kutuma ofa nono ili kumnyakua Fiston Mayele ambaye bado wanahitaji huduma yake, huku naye akiwapa masharti mazito ili kusalia kikosini humo. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook. Ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Sasa tunaambiwa Mayele anukia Berkane, na ni kwamba tu mabosi wa Yanga kwa sasa hivi kinachoendelea wanakuna vichwa baada ya Waarabu kutoka pale RS Berkane ya Morocco kutuma ofa nono ili kumnyakua Fiston Kalala Mayele ambaye bado wenyewe wanamhitaji ama wanahitaji huduma yake, huku naye Mayele mwenyewe akiwapa masharti mazito ili kusalia kikosini humo. Sasa Berkane inayonolewa na kocha wa zamani wa AS Vita Florent Ibenge inamhitaji striker huyo ili kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao wa michuano hiyo. Taarifa za ndani kutoka Yanga zinasema Mayele amewambia uongozi ili aweze kuendelea kubaki Jangwani ni lazima aongezwe mkataba na marupurupu kwenye mshahara wake wa sasa. Mayele kwa sasa ana mkataba uliosalia na mwaka mmoja tu. Sasa Berkane nao wameamua kutuma ofa ili waweze kuinasa saini yake. Sasa sijui mambo yatakuwaje, lakini pia nikukumbushe mambo yanaenda vizuri kwa sababu Berkane ni moja kati ya timu ambazo pia zilisumbua kwenye shirikisho, lakini timu pia kubwa, ukizungumzia timu kubwa Afrika, basi Berkane iko poa sana. Hii ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Achia comment tufahamu unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Basi na kuomba tukutane tena kwa saa mwingine. Asante na kwaheri.